Yes, yo, what's up? It's your boy hapa bullychandy Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Once again, karibu ndani ya channel yangu. Leo nataka kuelezea mambo tuliyojifunza kutoka kwa Mandonga Mtukazi. Karim Mandonga Mtukazi ni bondia ambaye amekuja kupata umaarufu mkubwa sasa mitandaoni kwa kile kitendo chake cha kufanya mbwembwe nyingi, tambo za kutosha kabla ya kuingia kwenye pambano, na akiingia ulingoni huwa mara nyingi matokeo yake sio mazuri, huwa anapigwa tena kwa TKO, technical knockout. Sasa ni mambo gani tumejifunza kutokana na bondia huyu? Mimi binafsi kuna mambo nimejifunza, ningependa kushare mambo ambayo tumejifunza kutoka kwa Karim Mandonga. La kwanza kabisa, ushindi wa kweli huanzia moyoni. Ushindi wa kweli huanzia moyoni. Wewe ndio unajitengenezea ushindi wako. Hiko ndio nimejifunza kutoka kwa Karim Mandonga. Yaani ushindi wa kwanza ni wewe mwenyewe unapotokea moyoni. Confidence uliokuwa nayo ndio itakuletea ushindi. Karim Mandonga ana confidence ya hali ya juu. The way alivyokuwa anatamka yale maneno, wewe ukiwa kama mpinzani lazima utishike, au unaweza ukasema hey, huyu jamaa amejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo Karim Mandonga alikuwa ana uwezo wa kujiamini wa hali ya juu, na moyo wake ulikuwa unaamini kwamba anaenda kufanya kile kitu ambacho anakiamini. Kwa hiyo sisi wenyewe kama vijana tunatakiwa tujifunze kutoka hili kwamba confidence is everything. Tunatakiwa tujiamini na kile kitu ambacho tunakifanya kianzie hapa, from the inner side of your body. Natakiwa mambo yote yaanzie hapo. Confidence uwe nayo ya kutosha kwamba I will do it in 100% na nitafanikiwa. The end of the result ni matokeo. Matokeo ni matokeo, yawe mazuri yawe mabaya, ni matokeo, lakini natakiwa uwe na confidence kwa jambo ambalo unaloliendea. Hicho Karim Mandonga mimi amenifunza. Cha pili alichonifunza Karim Mandonga ni kwamba a loser is a winner. Yaani yule alopoteza, aliyeshindwa ni mshindi pia. Wengi wangependa kupata nafasi ya kupigana na Kaoneka au na mapambano mengine yote ya nyuma alocheza Mandonga, wangependa kusimama pale na kupambana na wale mabondia, lakini aliteuliwa au alifuzu nani Mandonga kucheza wale mabondia, japokuwa matokeo hayakuwa mazuri. Kwa rekodi yake anasema kapambana mapambano 7 na akashinda moja mpaka sasa napoongea, lakini yeye mpaka kusimama pale tayari ni mshindi. Wanasema wewe kusimama tayari au kuchaguliwa hata katika hizi tuzo, kuwa tu katika top 3 ya artist ambao wanagombania tuzo, au kuwa top 3 kati ya celebrities au katika, yani ukishakuwa katika kile kitengo cha kulinganishwa, wewe tayari ni mshindi. Kwa kwanza, a loser is a winner. Lakini ukienda viral kabisa, a loser is a winner. Angalia Karim Mandonga ame lose, lakini yeye right now ninavyoongea yeye ndo mshindi kwenye social medias, kwenye endorsement mbalimbali. Yeye ndo amekuwa mtu maarufu na anafaidika na kushindwa kwake. Hii inamaanisha nini? Kwamba hata ukiwa na weakness yako wewe ni advantage pia. Your weakness inaweza ikawa pia advantage. Ukiwa na kitu ambacho kwako hakipo sawa mwilini au sehemu yoyote, wewe kwako inaweza ikawa nini? Advantage, ukapave kwenda kuendea maisha mazuri. Kwa Karim Mandonga alikuwa ni loser, lakini right now ni winner hadi hapa sisi tunamuongelea, kuliko hata mshindi wa kweli katika lile pambano. Kwa sisi vijana tunatakiwa tusikate tamaa. Kupoteza pia ni kushinda. Ukipoteza unatakiwa uinuke tena upambane. Karim Mandonga akapambana pambano la kwanza, alishindwa, akainuka tena akapambana, akainuka tena akapambana. Sasa mpaka sasa hivi bado amelose, lakini yeye ndo winner. Experience kubwa anaipata kutokana na yale matukio ya kila siku yanayomkumba. Kwa hiyo loser is a winner. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka nikiongelee pia tulichojifunza kutoka kwa Mandonga ni when your time comes, hakuna kuzuia. Yaani muda wako ukifika wa mafanikio, wa mambo yako kukaa sawa, yani muda ukifika it's a time. Haijalishi umri, haijalishi nyakati za aina gani, muda wako outshine ukifika, Mungu akiwa amepanga, basi vitu vyako vitaenda sawia. Hakuna alikuwa anamjua Mandonga before, na yeye mwenyewe sidhani kama alikuwa anawaza hivi. Kama alikuwa anawaza labda inge take time mbeleni, au labda aliwazaga before ingewahi kutokea, lakini time imekuja hii, na hakuna, sidhani kama siku Mandonga aliingia ulingoni akasema mimi naenda ku lose kitu kama hicho, lakini alipanga hivyo kuwin, lakini ku lose kwake kumekuwa ndo kuwin katika mafanikio ya umaarufu, na nafikiri hata deals anazozipata hivi mtandaoni Tunaziona. Kwa hiyo when your time come, muda wako wa ku outshine ukifika, unafika. Just to be tolerance, tuwe tolerate, tuvumilie vijana, muda wetu utafika. Haijalishi umri, usione unachelewa, hujachelewa, muda utafika na utafanya mambo yako, mambo yako yatafanikiwa kama ulivyopanga. The thing ambayo sisi vijana wengi tunakosea ni comparison. Unajua tunajicompare. Right now ukiangalia ile crew yako uliokuwa nayo watu 10, 15, ukiangalia watano wametoboa, wewe unaweza kuwa stressed. Au hata wote 14 wametoboa, hujatoboa wewe. Unaona kama Mungu anakuonea as if something is not right, yani kuna kitu hakipo sawa, lakini hapana, kila mtu ana path yake, kila mtu ana njia yake. Kama wewe ni wewe na mimi ni mimi na yeye ni yeye, na wakati wa kuzaliwa ulikuwa tofauti, hata kama ilikuwa sekunde au siku ni tofauti. Kwa kila mtu ana njia yake, ila muda wako ukifika umefika. Tunashuhudia shuhuda nyingi, waliokuwepo top wakashuka, waliokuwepo chini wakapanda, waliokuwepo juu ku maintain, lakini lengo letu wote tuwe top, na ndio lengo la kila mtu kwamba katika maisha lazima afike top, despite ya njia gani anapitia. Mimi nitapitia njia hii, mwingine atapitia njia hii, mwingine atapitia njia hii. Mwisho wa siku tukae katika meza moja ya ufalme wa mafanikio. Hiki kitu ambacho nimejifunza pia kwa Karim Mandonga, muda wako ukifika ni umefika tu, haijalishi kwa namna gani. Wapo mabondia wengi walipata umaarufu kwa ushindi, lakini why Mandonga amepata umaarufu kwa kupoteza? Yes, it's his time, ni muda wake umefika. Kwa mafunzo haya tuliyopata kutoka pambano la mapambano ya Karim Mandonga mpaka sasa ni hivyo, tusikate tamaa, tuzidi kupambana kama vijana. A loser is always pia ni winner, a loser is a winner. Nasema hapa pia ushindi huanzia moyoni. Ushindi wa kwanza ni nini? Ni confidence. You should be confident on yourself. Kile unachojiendea jiamini kwamba unaweza kukiwin, japo hata kwa maneno na vitendo zaidi vifanye. I hope next time Karim Mandonga atashinda pambano lake. Mimi ni Bully Chandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Subscribe my channel.